Ndugu zangu, nakuja mbele zenu kutoa jambo moja tu ama neno moja tu ambalo niko nalo mbele yako, na hilo neno ni shukurani. Mtu anapokuwa anashukuru, manake anakumbuka juu ya yale mema ambayo ameweza kutendewa na mtu mwingine. Na mimi kazi yangu moja hapa ni kukushukuru wewe sana kwa kuweza kuungana nami ama kuungana nasi katika vipindi hivi ambavyo tunavitoa, lakini nakushukuru kwa sababu umekuwa ni sehemu ya chachu ya mchango wa kuonyesha kwamba kitu anachoweza kukifanya mtu kikiguswa na watu wengine kinakuwa ni kitu chenye baraka. Nataka nikurudishe kwenye historia. Tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2025 tulianzisha hivi vipindi vya Discover Your Purpose and Destiny. Nia na madhumuni ni kwa ajili ya kuandaa content au vipindi ambavyo vitakuwezesha wewe kuweza kujitambua na kutambua karama ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia, alafu na kutambua pia ni kwa nini Mungu amekuumba huko hapo ulipo. Daima nimekuwa nasema kwamba maisha yako sio ajali. Baada ya kutambua, uweze kuchukua hatua za kuweza kupeleka mbele ndoto yako ama maono yako ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia wakati unaishi hapa duniani. Kwa hiyo siku ya tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2025 ndiyo siku ya kwanza tuliweza kuanzisha kazi hii. Muda huo tumeenda kama mchezo kidogo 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 kidogo, lakini pale si tunajua kwamba YouTube wanavyo vigezo vyao. Ili YouTube waweze kutambua kwamba kazi unayoifanya inakubalika na watu wengine, maana yake ni kwamba wameweka vigezo. Kigezo cha kwanza wanasema subscribers wafike 1000. Hiyo kazi sio ndogo. Kigezo cha pili wanasema masaa ama watch hours ambazo watu wameangalia kazi ulizozifanya yaviweze kufika masaa 4000. Hiyo kazi pia sio ndogo. Kimsingi ni mradi ama project tunaweza kusema. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakuja mbele zako kwa sababu nakushukuru. Kwanza tumeweza kufikia kile kigezo cha kwanza cha kufikia watu ama subscribers 1000, na nitakwambia lini tumefika. Baada ya kuanza safari yetu hiyo ya mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 11, ilivyofika siku ya tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu, tuseme miezi 5 na wiki kadhaa, nikiwa eneo fulani linaitwa Victoria Falls, ni uwanja wa ndege uliopo nchini Zimbabwe. Nilikuwa nafuatilia kwa karibu sana siku hiyo na wakati huu ikiwa saa 8 mchana, nikagundua kwamba chaneli yetu imeweza kufikisha subscribers 1000. Nilifurahi sana, nikamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nikakuombea na wewe ambao umeweza kusubscribe. Nilikushukuru kimoyomoyo, lakini leo nataka nije hadharani niseme tena kwamba ninakushukuru sana kwa kuweza kuungana nami katika kuonyesha juhudi hii kwamba ni juhudi ambayo juhudi ya kimaendeleo, juhudi ya msaada. Nakushukuru sana kwa hilo. Lakini nataka niseme tena kwamba Waswahili wanasema kwamba kushukuru ni pamoja na kuomba tena. Kwa hiyo tunayo safari ya kuendelea mbele, na hiyo safari ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata watch hours au masaa yaliyotazamwa kwenye vipindi kuhakikisha kwamba yamefika 4000. Na kuomba unapoingia kwenye vipindi vyetu usiangalie kidogo na kuacha. Na kusihi unapoingia kwenye vipindi vyetu ukitazama, kwa sababu sio vipindi vya muda mrefu, lakini pia vina content nzuri, na kuomba unapoanza kipindi ukianzie mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kupata kile ambacho YouTube wanakiweka kama kigezo cha kuonyesha umuhimu wa content hiyo kwa watu ambao unaiandaa kwenda kuangalia. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo mimi ninakuomba. Lakini jambo lingine ambalo nataka nikuombe ni kwamba uweze pia kucomment, kulike, lakini pia na kushare na watu wengine hizi content ambazo tunakuwa tunaziandaa. Kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, nitarudi tena kwako kukushukuru yatakapofika masaa 4000. Kama kawaida nimeshatangulia kushukuru, lakini naendelea tena kushukuru na kuendelea, lakini pia kusema jambo moja la muhimu sana katika maisha kwamba nyinyi mmenionyesha kwamba kila jambo linawezekana. Ukishikwa mkono na watu, jambo linawezekana. Nyinyi mmeweza kunishika mkono, nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru ninyi nyote, na naomba kwa pamoja, mimi kama Mtanzania na wengine ambao mnaniangalia mahali popote mlipo, whether ni Watanzania ama sio Watanzania, tujenge taifa, tujenge dunia ili pawe mahali pazuri ambapo watu wanajisikia kuishi. Utapata content mbalimbali nzuri ambazo tutakuwa tunakuandalia. Tutajikita kwenye zile content zetu za biashara, kwenye content za uongozi na pia kwenye mada mbalimbali zinazohusu maisha ya kijamii, vijana, watoto. Tutaandaa mada ambazo tunahitaji zikunufaishe ili wewe uendelee kuona thamani kwenye kipindi chetu hiki cha Discover Your Purpose and Your Destiny, ama tambua lengo lako au kusudi lako pamoja na hatima yako. Nakushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia. Niendelee kusema asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki hapo ulipo, aendelee kukujalia neema zake na kile unachokifanya Mungu akiguse kwa namna ya pekee kiweze kufanikiwa kama vile wewe ulivyoweza kugusa hiki ambacho mimi nakifanya na kimeweza kufanikiwa ama kufika hapa tulipofika. Asante sana. Mungu akubariki na kukuzidishia baraka zake zote. Tunasema kiongozi kwamba msemo wetu ni ule ule kwamba kila kitu kinaanza na wewe. Kwa hiyo in that case It begins with you, do your best and God shall do the rest. Asante na wakati mwema.